Uhuru sahi ako Boston, ameenda chemotherapy. Betty Bayo and all those gospel artists, hata hakuna mmoja alitokea kwa barabara maandamano. Sisi we were going to the streets to demand for better. None of them, hakuna mwenye mimi nimeangalia page yake, hakuna mahali nimeona alienda maandamano. Unaingia kule AAR wanakosa kukuadmit, angepelekwa public hospital. Ndio nilikuwa nasema this Kameme, and by the Kameme and Inooro, please do not limit the criticism to the radio stations. It's a culture. Mtu akigonjeka, badala muende hospitali, kwa sababu mnajua hamjapigania hospitali zenyu, naambiwa kuja tuombe. Ukienda utreatiwe vizuri, unaenda kutithe kwa kanisa. You forget the conversation about medicine. Now mnasema doctors treat, God heals. That's a code word for no, we don't need to overinvest in our healthcare program, in our healthcare system. Gaitho nini nini, that's rubbish. Eh? NIS must be wondering, they took my laptop, they took 5 of my cell phones, they took 2 of my cameras, they took all my flash discs, but they expected me and the other bloggers. That was their thinking. Walikuwa nafikiria me, you know, the model for any blogger who has ever been arrested. Let me tell you how it works and how they are co-opted. Any blogger who has ever been arrested, unawekwa kesi zako zinakuwa karibu. So unaendanga kotini hata ujui nini naongea. Lawyer wako ni corrupt pia. Your lawyers are all, everyone is in the game, everyone is in it. So your lawyer wako pale wana agree dates. Wewe hata una say, wana agree dates na ODPP. Wewe kidogo unasikia uko na hearing next month ama hata 3 weeks from then. So they are put so close so that they can strain your finances. You understand? Sasa wanafika mahali wakiona umehema sana, sasa ndio unaitwa kando, unaambiwa take this 1 million, take this 2 million. Wewe endelea ujifanye wewe ni critic, lakini usipige nani, tunakutumia to press releases. Unaona saa zote bloggers wana post press release za polisi, za maparastatal, za sijui Kindiki, za sijui nini. All of those, that's how they are co-opted. So I'm the first one mwenye I have moved out of that model. And so it's confusing to them. But me, I was mentally prepared. I was mentally prepared that me, you cannot take my gadgets, you cannot storm into my house twice, and then you expect ati tutakuwa mabeshte, ati sasa nikuwe na kurushia content yako. Hapana. Me, straight, Mr. Kangi Upuzi. Everyone who's been arrested, I swear, that's how they've been co-opted since time immemorial. So the whole arrest is actually a brutal process of co-opting you. Kuwa co-opted, anza propaganda. Wewe kazi yako asubuhi ni kuweka tu video twa Kindiki, jioni unaweka nini ya Sakaja, kesho yake unasema Ruto, unafanya kazi reverse psychology, unasema Ruto ni mbaya, I don't agree with Ruto, but ukiona mtu ameanzia statement hivyo, I may not agree with Ruto, but he's trying. If you look, he's trying. Ukiona huyo ujue huyo ni mtu co-opted. Eh? That is a co-opted mofoko. Unalipa ushuru kwa nini? Mimi siwezi lipa ushuru. Can never be me. Labda waninase sasa nikinunua petroli ama products, but mimi nije, I can never. All you need to do is to boycott paying taxes. Tulijaribu, angalia kwa TikTok yangu nimeandika hapo boycott paying taxes, boycott Safaricom, boycott KRA. Nyinyi hamtaki, you want to be the subservient slaves. Whom am I to force you? Because you're suffering from Stockholm syndrome, where you develop affectionate feelings for your oppressor. I got a DM from somebody who had done a very detailed analysis of how KRA steals money. Lakini nikasema kwanza sitapost hii. Ameandika paka recommend, ameandika everything. Nikashindwa, what's the agenda here? Siku hizi before I post anything naangalia agenda. Namwambia nilikuwa na post content huko ya kina Teacher Shei.
Nikakuja kujua hizi maumbwa kumbe ni watu wa gava. Can never see me sharing their shit anymore. Never. Tembea, Kikuyu for Kikuyu. What nonsense is that? Tuko 2025. We must be intentionally progressive. Eh? You cannot be mguu moja iko hivi, unataka good governance na bado unataka kukula tu handouts kwa Gachagua. Before last year ungeambiwa Boni, nilikuwa nimejua Boni is a scammer from day one. But it has taken a significant effort to have you guys believe because you guys had bought it. Juliani trash. Even Mwai Kibaki, the biggest conman. Nilikuwa nakumbuka wakati kulikuwa na ile Sachangwan tragedy, ile lori ziligongana pale kwa ile stretch ya Sachangwan pale karibu Rongai. They went for prayers. They went for prayers, wakafanya kukuwe na National Prayer Day kwa sababu ya that Sachangwan tragedy caused by bad engineering, caused by tenderpreneur amepewa pesa atengeneze barabara hajawahi tengeneza, because from there pangefaa kuwekwa dual carriage mahali gari hazipatani na oncoming. What did they do? They ate the money, wakatengeneza wall katikati. Oh, Kibaki is not what you think. He's a scammer. He just had good PR. Uhuru was. Uhuru sahi ako Boston. Ameenda chemotherapy. Betty Bayo and all those gospel artists, hata hakuna mmoja alitokea kwa barabara maandamano. Sisi we were going to the streets to demand for better. None of them, hakuna mwenye mimi nimeangalia page yake, hakuna mahali nimeona alienda maandamano. Unaingia kule AAR wanakosa kukuadmit, angepelekwa public hospital. Ndio nilikuwa nasema this Kameme, and by the Kameme and Inooro, please do not limit the criticism to the radio stations. It's a culture. Mtu akigonjeka, badala muende hospitali, kwa sababu mnajua hamjapigania hospitali zenyu, naambiwa kuja tuombe. Ukienda utreatiwe vizuri, unaenda kutithe kwa kanisa. You forget the conversation about medicine. Now mnasema doctors treat, God heals. That's a code word for no, we don't need to overinvest in our healthcare program, in our healthcare system. Kuna mtu anakuambia kitu moja hautawahi sahau for the rest of your life because it changed you into a better person, it inspired you. Nao nyinyi mnajisurround na sycophants. Kama ni majamaa wa forex, mnapata tudo hivi, mnataka tu msee hapo ashinde amekuimbia, hata kama bloggers washinde wamekuandikia. Nobody gives a shit about you, man. Utakufa na utazikwa, same as me, same as everyone. So who are you around with? It's not a numbers game. It's a value game. Are they adding value? Na ndio mnaambiangwa msikuwe na marafiki wote ati nyinyi wote mko industry moja. Kama Betty sasa ati ni gospel musicians au Wakikuyu wote same industry. Nani atasaidia mwingine? Because our world is multidimensional. Unataka mtu anajua everything at once. So ukiwa na watu wanakuambia, ukiwaambia uko na headache, kitu ya kwanza wanakuambia wacha tuombe. And the blood of Jesus. No, there is time for everything. The time was twende hosi tuangalie nini mbaya. Ama worst case scenario twende chemist. Lakini everyone, oh, wanakimbia wanasema, oh, it happened so it didn't happen so quickly. You're just useless, pathetic friends.
We have to get our civic education up. That's the most important. You cannot afford to be like the generation of old useless bastards, boomers, Gen X, your parents. You are just consuming news as face value, on face value. And then when we try to seek accountability, anaanza kutuambia, oh, hatuko na internet, oh, hatuko. All these other countries which have fought French Revolution, everyone, Europe has been built after war. Did they have the internet? No, but they had clarity of thought. These guys could not even let us speak. They could not let us unite. Unaleta bibi hapo, sijui ni Mluo kwetu. Ungeleta Mluo, my friend.
Watu wanakuangalia hivi mtaani. Ufala ingine. So they should take responsibility. In fact, don't entertain them trying to shift blame, because that's what they are good at. That's what they are best at. What tribal? Juzi nimeona Mama Ngina ameenda kuona Aida. And just less than 20 years ago, people were killing each other because of those two families. Wanauana. Watu wanafanya biashara pamoja sasa, huyu akikufa wewe, huyo mwenye uliuana juu yake unafikiri atawahi kuja mazishi kwako? Will never come. So people should stop